Mtazamaji wa Maelezo TV, bajeti hii pendekezwa ya makadirio na mapato ya matumizi ya mwaka wa fedha 2019-20 ya serikali ya shilingi trilioni 33 inaelezwa kwamba ni bajeti ya kihistoria. Mojawapo ya jambo ambalo limewagusa baadhi ya wabunge na mawaziri ni kupungua kwa utegemezi kutoka nje ya nchi kwa wanaoitwa wafadhili wa maendeleo. Ni 8% tu ya bajeti hii itategemea fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo. Na tusikie maoni ya mawaziri na baadhi ya wabunge.
Mimi nadhani kikubwa hapa ni kwamba inaashiria kwamba uwezo wa uchumi kutegemea vyanzo vya ndani unaongezeka. Kwa maana yake ni kwamba wigo wa kodi za ndani pamoja na vyanzo mbalimbali ambavyo visivyo vya kodi vinavyotokana na sekta mbalimbali kama za madini na rasilimali nyingine vinaanza kuongezeka zaidi kuchangia katika mapato ya serikali. Kwa hiyo inapunguza ule utegemezi kutoka kwa vyanzo kutoka nje. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo naiona kwamba ni viashiria vya kukua kwa uchumi. Kwa sababu uchumi ambao unakuwa unapanuka hata ile tunasema base yake ya mapato ya ndani. Kwa hiyo inaongeza zaidi uwezo wa kujitegemea na kupunguza utegemezi kutoka nje, jambo ambalo wakati mwingine linaweza kuleta mtikisiko.
Tunaona tulikotoka mpaka leo tumefika, unaona taarifa inaonyesha kwamba utegemezi umepungua mpaka umebakia asilimia 8. Hii ina maana kwamba ni commitment ya serikali kwanza kuhakikisha kwamba inakusanya mapato kutumia wafanyabiashara wa ndani na vyanzo vingine mbalimbali. Lakini jambo kubwa ni swala zima la kubana matumizi. Unaona kwamba zamani jinsi gani fedha nyingi zilikuwa zinatumika watu kwa ajili ya kusafiri kwenda nje. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa naona kwamba lazima tupate vyanzo vingine kucompensate katika sehemu ya serikali. Lakini utaratibu wa Dr. John Pombe Magufuli kubana matumizi ambayo yasiokuwa na lazima. Tunaona jinsi gani serikali yetu sasa ilivyojiwekeza katika swala zima la kuhakikisha tunapeleka fedha nyingi sana katika miradi ya maendeleo na mambo mengine, na mwisho wa siku tumepunguza utegemezi. Na hii
Mimi naweza kusema ni bajeti ya kihistoria, haijapata kutokea. Na ukiona kwamba serikali imejipanga vizuri sana kutafuta pesa zetu za ndani kuliko kutegemea sana wafadhili, kwa sababu mfadhili anapokupa msaada anakuwekea masharti, na yale masharti ambayo anakuwekea anakurejesha nyuma miaka 10. Sasa kwa hii bajeti iliyosomwa leo, ina maana serikali imejizatiti kuona kwamba tunapata pesa za kutosha, na baadhi ya mambo ambayo yamesomwa ndani leo, mimi nasema kwamba ni ushindi kwa mtu wa chini, mtu wa kati na mtu wa juu, kwa sababu bajeti hii imemlenga kila Mtanzania, na hii bajeti ya leo imelinda viwanda vyetu vya ndani, vimeongezwa ushuru kwa vitu ambazo vinatoka nchi za nje. Hii itaongeza pato kwa taifa, itaongeza ajira kwa Watanzania ambao siku zote tulikuwa tunapiga kelele. Kwa kweli mimi namsifu sana Mheshimiwa Waziri Mpango, namsifu Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hii bajeti imenifurahisha mno. Yaani sijapata kuona bajeti ambayo ni historia katika Tanzania kama ya leo.
Nimefarijika kwamba vitu ambavyo vilikuwa ni kero kubwa zaidi na kuondoa ile notorious kwamba mawazo kwamba siku zote bajeti ni ile ile, mambo ni yale yale, imekuja katika bajeti ambayo imejaribu kuchukua changamoto zote zilizokuwepo na kujaribu kurespond kwamba tuziondoe hizi changamoto namna hii. Kwa hiyo imekuja na mtazamo kwanza kuainisha matatizo na changamoto ya bajeti zilizopita. Lakini pili, bajeti hii imekuja ikiainisha kukamilisha miradi ambayo imeshaanzishwa kwamba lazima itekelezwe. Lakini tatu, utegemezi wa nchi kama nchi kupitia bajeti yetu unaweza kupungua. Hii ni sifa moja kubwa sana kwa nchi. Lakini tatu, imeondoa kero nyingi ya kodi na tozo. Na nne, imeweka utaratibu mzuri wa namna ya kufanya biashara, kwamba mfanyabiashara sasa aweze kufanya biashara bila kuwa na vikwazo ambavyo vilikuwa ni tatizo kubwa zaidi. Kwa maana hiyo kwamba bajeti sasa itasisimua uchumi wa nchi, bajeti sasa itaongeza tija katika uzalishaji, bajeti sasa itasaidia kufinance miradi yetu wenyewe kutumia pesa za ndani. Kwa maana gani? Imeongeza usimamizi na imeonyesha kwamba itasimamia zaidi mapato yetu ya ndani, kwa maana tuongeze namna ya kukusanya, lakini pili, namna ya kuwasimamia tunayokusanya. Mimi nafikiri kwa kupitia misingi hiyo ya bajeti ambayo imetajwa hapa, mimi nafarijika sana kama Mtanzania na kama mzalendo.
Mimi niseme yani kupungua kwa utegemezi kwa wafadhili ni jambo jema sana na sio ajabu, kwa sababu hata wenzetu Kenya bajeti zao za karibu miaka 3 kama sikosei wanajitosheleza kwa 100%. Sasa hii kupungua kwa utegemezi ndio kuimarika kweli kwa uchumi wa nchi, lakini vile vile pia wakati mwingine tumekuwa tukitegemea Labda wahisani au utawaita hawa wafadhili au wadau wa maendeleo, lakini mara nyingi panapotokea baadhi ya mambo wanakuwa wanatukwaza. Kwa mfano, kuna mambo ya kisiasa, wakati mwingine wanaona labda demokrasia haifuati mkondo wake, basi kinakuwa ni kigezo cha kunyimwa ile misaada au kucheleweshea. Lakini pia kuna taratibu za ukandamizaji wa haki za binadamu, wakati mwingine wanasema wanakuwa hawatupi hiyo misaada. Sasa kama utegemezi umepungua mpaka kufikia 8%, mimi naona ni jambo jema, tukaze buti.